Msako mkali unaendelea katika kaunti ya Mombasa dhidi ya majengo yanayojengwa kinyume cha sheria. Hatua hiyo inayolenga kulinda usalama wa wakazi.
Hapa tuko hapa kwa sababu ya usalama. Tumeona athari nyingi zimetokea kwa mijengo inayojengwa kiholela. Wanajenga bila kwa zile approval ambayo tumetoa, wanajenga visivyo, na tutahakikisha usalama wa wananchi wa Mombasa ni muhimu kushinda mtu yoyote. Hatutajali wewe ni nani, ni tajiri. Na kwa sasa ile operation tumeichukua mkondo mwingine. Hatutoshika hawa mafundi wa kawaida, yule mwenyewe yule ndio tunataka ile pale mahali tunapofinya pasikike vizuri sana.
Katika eneo la Nyali, maafisa wa kaunti wamebaini jengo lililoidhinishwa kujengwa hadi ghorofa 10 lakini likaongezwa hadi 15 bila kibali, pamoja na mabwawa ya kuogelea yasiyoidhinishwa.
But it was in the front, it was 10, I think. Then they increased the, I don't know how. I'm not informed about what they do. Now, I don't know, I cannot talk. I don't know what to say. I'm afraid of everything. Scared of safety because of this. And I don't know what kind of people is. I don't know.
Kufuatia operesheni hiyo, watu 18 wamekamatwa wakiwemo wakandarasi wa jengo hilo kwa tuhuma za kukiuka sheria za ujenzi.
Ambazo tumekuja kuona hapa, mtu amepewa approval ya floor 7 anaongeza nyingine juu bila idhini ya county. Tutahakikisha unakwenda kotini, na kama hiyo floor umeongeza haitoweza kubeba, tunavunja ili uendelee na ile ile approval umepewa na county.
Serikali ya kaunti imesema msako huo utaendelea hadi maeneo ya ufuo wa bahari na imesisitiza haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya ujenzi haramu ili kulinda usalama wa umma.
Na pia tutahakikisha tumeona watu wanajenga majumba yao karibu na fuo za bahari, hatukatai jenga, lakini bahari ni mahali pa ambako ni public wafaa wa enjoy. Hatutokubali mtu aweze kujenga ukuta azibe njia ambao wananchi wanaenda kujienjoy kwenye bahari.
Nikiripotia runinga ya Al Haajar, langu jina ni Omar Aidrus.